Nam, habari ya kutwa mtazamaji wa Azam News, karibu katika HABARI WIKIENDI. Leo hii uko nami Rose Mrutu, naanza na muktasari.
Ni lazima tulinde mipaka yetu.
Waziri Mkuu Majaliwa ahimiza usalama mipakani. Naam, moja kwa moja tunaanza taarifa hii ya habari huko mkoani Kilimanjaro ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametaka kamati za ulinzi na usalama katika wilaya zinazopakana na nchi ya Kenya kujidhatiti kwa kuhakikisha mwingiliano halali wa wananchi baina ya nchi hizo mbili haugeuki kuwa chanzo cha kuzorota kwa usalama. Amesema hayo baada ya kutembelea kituo cha pamoja cha forodha cha Holili wilayani Rombo ambacho kinapakana na Taveta kusini magharibi mwa Kenya. Mwandishi wetu Enos Masanja yuko katika ziara hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Waziri Mkuu akiwasili katika ofisi za kituo cha pamoja cha forodha ambacho kinatoa huduma za uhamiaji, ukusanyaji wa mapato, usalama na huduma nyinginezo katika jengo moja. Hata hivyo, amesema mpaka huu hauko salama na kutaka wananchi kuungana na serikali kulinda mipaka.
Ni rahisi sana kuharibu utulivu na amani iliyoko nchini kama tutaendelea kuwa na utaratibu ule ule wa zamani. Ndugu zetu Kenya hapa juzi tumesikia kwenye jiji la Nairobi nini kimetokea na nyinyi mmesikia. Lakini pia hata sisi tumesikia wakati ule Tanga kwenye mabonde yale, si mabonde ya wapi yale, tumesikia mauaji, tumesikia Mwanza, Rufiji, Kibiti. Sasa mimi ujumbe wangu kwenu ni lazima tulinde mipaka yetu, tujiridhishe anayekuja tunamjua.
Pamoja na hatua hiyo, Waziri Mkuu pia ameshuhudia mabango kutoka kwa wananchi wakazi wa kijiji cha Holili wakilalamikia halmashauri ya wilaya ya Rombo kutowalipa sehemu ya mapato itokanayo na uchimbaji wa madini ya pozolana.
Na pia tumekuwa tukipeleka kijiji cha Holili kwa kiasi.
Baada ya majibu kutoridhisha, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro akaingilia kati.
Zaidi ya milioni 114,996,675 hazijarejeshwa kwa taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali.
Hatimaye Waziri Mkuu akatoa maagizo.
Nataka kufikia tarehe 10 ya mwezi wa Machi wao wameshapewa fedha yao.
Akiwa wilayani Hai, Waziri Mkuu pia amepongeza hatua zinazochukuliwa na taasisi ya utafiti wa kahawa nchini TACRI katika ufufuaji wa zao la kahawa.
Kahawa ni miongoni mwa mazao matano ambayo sasa tunayasimamia na tumeendelea vizuri, na tulishaleta watu hapa kukagua tena ushirika huo huo kwa lengo la kuweka vizuri kilimo hiki. Na wilaya yenu ya Hai ndio inalima sana na ina AMCOS nyingi sana kama 68 za ushirika. Kwa nataka niwahamasishe msiache kulima kahawa. Serikali imeamua kusimamia. Serikali itawapa ushauri kitaalamu, serikali itasimamia na masoko, ili mkulima anayelima kwa ukubwa wake na nguvu zake lazima apate fedha kwa kazi nzito aliyoifanya.
Waziri Mkuu anatarajiwa kuhitimisha ziara yake mkoani Kilimanjaro Jumapili hii kwa kutembelea wilaya ya Siha. Enos Masanja, Azam News, Holili.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ameiagiza Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Tanga, Tanga UWASA, kuweka mita za luku kwenye makazi ya askari wa jeshi la polisi ili kuwawezesha kulipa ankara kwa wakati na kwa bei nafuu. Profesa Mbarawa ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake mkoani humo mara baada ya kupokea taarifa juu ya kuwepo kwa madeni ya ankara za maji kutoka kwa taasisi za serikali ikiwemo jeshi la polisi ambalo linadaiwa zaidi ya shilingi milioni 900. Zaidi na Mariam Shedafa.
Katika ziara hiyo, pamoja na mambo mengine, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa alipata fursa ya kuzungumza na watumishi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Tanga, ambapo mkurugenzi wa mamlaka hiyo Geoffrey Hill alimweleza juu ya uwepo wa changamoto ya malipo ya ankara kwa taasisi za serikali.
Mpaka last week tuliwasiliana na watu wa jeshi wakatuomba tuwatumie control numbers. Nadhani walikuwa na pesa kidogo wanataka watulipe. Kwa hiyo tuliwatengeneza barua tukawatumia control numbers za malipo. Lakini mdeni wetu mkubwa kabisa hapa sasa hivi amebakia kuwa ni jeshi la polisi. Ndio tunawadai takriban milioni 900.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Mbarawa akatoa wito kwa mamlaka ya Tanga UWASA kuzifungia mita za luku taasisi zote za serikali.
Tuweke prepaid meter. Taasisi tu hapa sio nyingi. Na prepaid meter moja mmesema najua kwa baina 200,000, ukichukua wateja 20 ni karibuni milioni 4. Lakini income utakayopata pale ni kubwa. Kwa hivyo naomba hili tulisimamie, kila mtu alipe bili yake kwa 100%.
Katika hatua nyingine, Waziri Mbarawa ameitaka mamlaka hiyo kuongeza kiwango cha ukusanyaji wa mapato kutoka bilioni 1.2 kwa mwezi na kufikia bilioni 1.7. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Halmashauri ya Manispaa ya Lindi imevitaka vituo vyote vya kutwa vya kulelea watoto ambavyo bado havijakamilisha utaratibu wa usajili vijisalimishe na kukamilisha taratibu hizo ipasavyo. Kwa mujibu wa takwimu, Manispaa ya Lindi ina jumla ya vituo 21, lakini kati ya hivyo kituo kimoja tu ndicho kimekamilisha taratibu na kusajiliwa. John Kasembe anaeleza.
Akielezea taratibu za usajili wa vituo hivyo, afisa maendeleo ya jamii Richard Kimaro amesema bado kumekuwepo na ukiukwaji wa taratibu ambapo baadhi ya wamiliki wa vituo hivyo wamekuwa wakiendesha vituo vyao bila kukamilisha vigezo vilivyopo kisheria na wengine wakifanya shughuli za malezi ndani ya makazi yao.
Sheria au taratibu tunazowapa tunawapa wazitekeleze ili waweze kusajiliwa. Kama hawatazikamilisha kwa wakati, tunaandika barua kwa kamishna kuomba kuvifungia. Lakini vile vile pia tunaendelea kutoa wito kwa hao wamiliki wafuate taratibu zilizopo ili wasije wakaingia kwenye mkono wa sheria.
Katika hatua ya kujionea utekelezaji wa malezi hayo kwa watoto, Azam News ilitembelea baadhi ya vituo na kuongea na walimu pamoja na wamiliki wa vituo hivyo, nao wakaeleza changamoto zinazowakwaza.
Kinachopelekea kuchelewa kusajili, cha kwanza ni eneo. Eneo tuliloko nalo ni dogo, halikidhi vigezo ambavyo wanataka wao. Changamoto nyingine ambayo tuliko nayo kwa sasa hivi ni ya serikali. Imekuwa muda mwingi, mara nyingi tunaletewa barua kwamba sisi tustopishe huduma hizi kwa sababu ya majengo ni madogo, hatuna vifaa vya michezo, uwanja, labda mabembea. Hivyo vyote hivi vinaweza vikafanyika, lakini kwa taratibu. Lakini kwa haraka haraka kwa hapa mjini kusema tupate eneo kubwa lenye kuweka mabembea. Na ukiangalia shule zetu sisi wengi hatuna wadhamini. Sisi wadhamini wetu wakubwa ni wazazi.
Ingetupunguzia basi, singetupa masharti magumu ili na sisi tukaweza kufanya nini hii kazi, kwa sababu na sisi hapa tupo na kama hivyo watu wengi wanafanya hapa kazi vibarua hivyo tuseme, ikawa urahisi, kwa sababu hapo ukitaka hiyo masuala yani huo usajili mchakato wake unaweza kuchukua hata miaka 3 miaka 4, yani ukienda huko unasumbuliwa. Kwa sababu mpaka sisi ile eneo mpaka sasa tunalo bado hatujapata hati. Tunasumbuliwa tu tukienda mara hivi mara hivi.
Ni majira ya mchana katika chumba cha mapumziko. Hii ni moja ya shule ya kulelea watoto hapa mjini Lindi. Majira haya watoto hawa huwa wanapumzika kisha wanarudi majumbani. Kutoka hapa mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed amesema uchumi wa Zanzibar kwa mwaka 2017 umekuwa kwa asilimia 7.7, hali iliyowezesha serikali kuweka mikakati mizuri kwenye mpango wa kupunguza umaskini Zanzibar awamu ya tatu na utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Ameeleza hayo wakati wa mafunzo ya kutoa uelewa kwa kamati tano za Baraza la Wawakilishi kuhusu mipango hiyo, huku mwakilishi wa jimbo la Mfenesini Machano Othman Said akihimiza ushirikishwaji wa moja kwa moja wa jamii ili kufikia utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo visiwani Zanzibar.
Kubwa ambalo mimi nahisi ni muhimu sana ili sasa uchumi huu uweze kuwanufaisha wananchi zaidi, na hilo hasa ndo lengo la serikali hii, ni kwamba wananchi pia tunahitaji kuelimika, na ndio maana kunawekwa mkazo mkubwa katika sekta ya elimu, kunawekwa mkazo mkubwa katika sekta ya kuimarisha afya za wananchi, maji safi na salama, ili kujenga ile rasilimali watu. Tukijenga rasilimali watu waweze kushiriki kikamilifu katika harakati za kiuchumi.
Jambo ambalo tunaomba serikali iendelee kulitilia mkazo ni kuwaimarisha wananchi kiuwezo, kwa sababu wananchi wengi bado uwezo wao tunaona uko chini, pamoja na uchumi kwamba umekuwa. Na nafikiri ili kuimarisha wananchi kiuwezo, Lazima wananchi washirikishwe katika hatua ya chini kabisa, wajue kwamba mambo yanayofanywa ni yao, sio ya serikali.
Baadhi ya vijana katika kata ya Dutwa wilayani Bariadi wakiongozwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilayani humo wamejitokeza kuchimba msingi kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Bariadi, ikiwa tayari kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kimetolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi huo. Vijana hao wameamua kushiriki kuchimba msingi wa hospitali hiyo ili kupunguza gharama pamoja na kuharakisha ujenzi wa hospitali hiyo walioisubiri kwa muda mrefu. Taarifa zaidi na Rema Evans.
Ikiwa wakazi wa wilaya Bariadi wamekuwa wakitegemea kupata huduma za matibabu katika hospitali teule ya mkoa wa Simiyu iliyopo takriban kilomita 30 kutoka eneo inapojengwa hospitali ya wilaya, vijana wanajitokeza kushiriki ujenzi ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma za afya jirani na maeneo yao.
Kwa hiyo sisi kama jumuiya moja ya vijana tumeona ipo haja sasa ya kuunga mkono juhudi hizi kwa vitendo, lakini pia ndiyo maagizo ya mwenyekiti wetu wa vijana wa taifa kwamba tunapofanya makambi ya vijana tuhakikishe kwamba tunasaidia jamii katika miradi mbalimbali.
Tunaokoa pesa nyingi. Kwa hiyo kuliko kumlipa kibarua akaja akafanya hii kazi ya kuchimba msingi ambao tuna uwezo nayo.
Wakazi wa kata ya Dutwa inapojengwa hospitali hiyo wanaeleza matumaini yao baada ya ujenzi kukamilika.
Sisi kama wazazi tunajua kwamba tunazaa, na unapozaa maanake kwamba mtoto anahitaji huduma, na huduma hii ndio tumeletewa karibu. Kwa hiyo tuchangamkie fursa hii.
Kulingana na hali zetu, kwenda umbali mrefu kwenda kupata matibabu inakuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo sisi tumehamasika wazee kuungana pamoja kumuunga mkono huyu Bwana John Pombe Magufuli ili tuweze kupata hii hospitali.
Kukamilika kwa hospitali ya wilaya Bariadi kutaipunguzia mzigo hospitali teule ya mkoa wa Simiyu inayohudumia wilaya tatu za mkoa huu. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Na bado naendelea kuwa nasi. Hii ni Habari Wikendi, mimi ni Rose Mrutu. Nam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari. Taasisi ya Tiba na Mifupa MOI imesema bado inakabiliwa na upungufu wa madaktari bingwa na vifaa tiba, hasa katika upasuaji wa magonjwa ya ubongo na mishipa ya fahamu, jambo linalosababisha daktari mmoja kuhudumia idadi kubwa ya wagonjwa kuliko ilivyo kawaida. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Respicious Boniface wakati wa mkutano na madaktari bingwa wa magonjwa ya ubongo na mishipa kutoka nchini China, ambapo amebainisha ujio wa madaktari hao unalenga kuwajengea uzoefu wa wataalamu hapa nchini na kushauri vifaa bora vya kutumika katika upasuaji wa aina hiyo. Madaktari hao watakuwa hapa nchini kwa siku 4, ambako Februari 25 mwaka huu watafanya upasuaji kwa wagonjwa 4 pekee.
Tuna vifaa, tuna wataalamu, lakini bado tuna upungufu mkubwa wa wataalamu, sasa wa mabingwa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu. Vile vile bado kuna baadhi ya vifaa vya kutoa tiba kwa ugonjwa wao bado tuna changamoto navyo. Kwa hapa MOI tunao 6. Kwa Tanzania nzima figa, sina uhakika figa nzima, kwa Tanzania nzima sidhani kama wanazidi 15 katika area hiyo. Kwa hiyo wako wachache. Nasema tunahitaji hata zaidi ya 200 ili angalau kusaidia Watanzania.
Halmashauri ya wilaya Kyela mkoani Mbeya imekiri kuwa mfumo wa stakabadhi ghalani kupitia zao la kakao umesaidia kupunguza idadi ya wafanyabiashara waliokuwa wanakwenda kununua zao hilo moja kwa moja kwa wakulima na kukwepa ushuru. Kwa mujibu wa halmashauri hiyo, mfumo huo umesaidia kuongeza idadi ya kampuni zinazonunua zao hilo kwenye chama kikuu cha ushirika wilayani Kyela na kurejesha sehemu ya faida kwa wananchi. Kakuru Msimu anatuarifu.
Ni wakati wa kukabidhi vyumba viwili vya madarasa vilivyojengwa na kampuni ya Kim's Chocolate kupitia kampuni tanzu ya Bioland inanunua zao la kakao wilayani humo. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Lucy Mganga anaeleza.
Hata watu ambao labda walikuwa wanatempa kwa namna moja au nyingine, hamna. Maana yake mfumo ni mzuri kwa sababu vitu vyote vinakwenda kuingia sehemu moja na vinatolewa kwa utaratibu.
Tangu ianze kununua kakao wilayani humo, kampuni hiyo imejenga zaidi ya vyumba 500 vya madarasa na sasa inapanga kutumia zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa kwenye shule za msingi.
But I can tell you that we are working very hard
Ninachoweza kuambia ni kwamba tunafanya kazi kwa pamoja na mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji Na pia mkuu wa chama cha ushirika Kyela, ili kuimarisha mfumo huu mpya ili kuhakikisha tunaimarika upya.
Restored again.
Lakini tunashukuru Bioland ambao wametushika mkono, tunaenda nao vizuri katika kata yangu hii ya Ipyana. Shule Ipyana ipo hii Mpanda, nina shule mbili. Kuna shule ya Ipyana pale kuna jengo la utawala limejengwa vizuri na tumeshakabidhiwa na vyoo matundu 12.
Uchakavu wa miundombinu ya elimu ni moja ya changamoto zinazoikabili wilaya ya Kyela, licha ya wilaya hiyo kuzungukwa na fursa nyingi za kiuchumi ikiwemo kakao, chikichi, kilimo cha mpunga na ziwa Nyasa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Mabadiliko ya tabia nchi na mvua kunyesha kwa kusuasua kwa miaka ya hivi karibuni kumechangia kilimo cha maharage katika mkoa wa Kagera kutostawi kama miaka ya nyuma na kuwalazimu wakulima kuwa na uhitaji wa mbegu bora za maharage zinazoweza kukomaa kwa muda mfupi. Tupate taarifa zaidi na Junior Mwemezi.
Flavian Celestini ni mkulima wa maharage wa muda mrefu. Anaeleza kuwa mara nyingi ametumia nguvu kubwa katika kilimo cha maharage na kuvuna tofauti na alichokusudia kutokana na mvua kunyesha kwa kusuasua pamoja na kilimo cha mazoea.
Kweli kabisa sisi ni wakulima wa muda mrefu, lakini tulikuwa tunalima kilimo cha maharage cha mazoea, lakini pamoja na kulima kilimo cha mazoea tulikuwa tunalima mashamba makubwa, lakini kipato kinakuwa kidogo.
Matumaini ya wakulima katika mkoa wa Kagera ni kufikiwa mbegu bora za maharage zinazoweza kuwa na baadhi ya wakulima.
Sisi tunalima haya maharage ya lishe. Ni kwamba uzuri wake ni kwamba yanazidi maharage ya huku au ni mbegu mpya kwa huku, alafu uzuri wake yanapamba kuliko maharage mengine, ina maana yanastawi zaidi kuliko aina nyingine ya maharage ambayo tumeizoea huku kama Wahaya.
Ili kuhakikisha mbegu bora za maharage zinawafikia wakulima, kituo cha utafiti cha Maluku kwa kushirikiana na shirika la chakula duniani FAO wameanza kusambaza maharage aina ya Jessica kwa kuanzisha mashamba darasa ambayo tayari yameanza kuvunwa sasa.
Lakini sifa nyingine, haya maharage yana madini aina ya zinki pamoja na iron ambao ni virutubisho muhimu sana kwa afya ya mwanadamu. Kwa ajili tunafahamu kwamba madini ya chuma yanasaidia kwa ajili ya kutengeneza chembechembe zile zinazosafirisha hewa ya oxygen kwenye mwili wa binadamu.
Kwa wakazi wa mkoa wa Kagera uthamini sana maharage hasa kwa kuchanganya na ndizi kama chakula cha asili na kuenzi tamaduni za Buhaya. Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.
Zaidi ya ng'ombe 200 wametolewa kwa watu wa makundi maalum katika kata mbili zenye vijiji 10 wilayani Mbozi mkoani Songwe ili kuwawezesha kujikimu kimaisha kupitia uuzaji wa maziwa na kupata samadi kwa ajili ya mashamba yao, huku wakitakiwa kuwapatia wengine mitamba pindi ng'ombe hao wanapozaa. Taarifa zaidi na Rose Magwe.
Akizungumza katika zoezi la ukabidhiwaji wa ng'ombe hao, Rose Marando, mkurugenzi msaidizi wa shirika la Heifer International, amesema mradi huo wapata zawadi na toa zawadi kwa mwingine unaogharimu zaidi ya shilingi milioni 300. Walengwa ni wale wenye makundi maalum.
Ng'ombe ambao tumetoa kwenye mradi huu ambao ni mitamba ni ng'ombe 200. Na mpaka sasa ng'ombe hao au mitamba hiyo imeweza kuzaa ng'ombe wendama wengine 196. 75 wakiwa ni mitamba na waliobakia wakiwa ni ndama dume.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mbozi John Palingo amesema mradi huo unatarajiwa kuwanufaisha wananchi hususan katika swala la mbolea ambayo kwa asilimia kubwa itaelekezwa katika mashamba ya kahawa, huku akitoa angalizo kwa wafugaji hao kuhakikisha ng'ombe hao hawapati madhara.
Hakikisha baada ya hapa, baada ya leo, wale wote ambao walipata zawadi mnaingia nao mikataba ya kuhakikisha kwamba atamtunza na kwamba akifa atalipa.
Huyu ng'ombe amesaidia mimi mwenyewe pamoja na familia ambayo iko nyumbani, hata majirani pia, kwa ajili ya kupata yale maziwa. Maana mtu ambapo angehangaika kuja kununua godown sijui sasa anakuta maziwa yako pango. Pili, kwa upande wa samadi imetuboreshea mashamba ya kahawa, ya mahindi, pia maharage.
Mradi huo unaotekelezwa hapa wilayani Mbozi unazilenga kata ya Shiwinga, Igamba na Isansa, huku ukilenga kuondoa umaskini. Rose Magwe, Azam News, Songwe.
Naam, kabla ya kuhitimisha taarifa hii tupate muktasari.
Ni lazima tulinde mipaka yetu.
Waziri Mkuu Majaliwa ahimiza usalama mipakani.
Tuweke prepaid meter. Taasisi ziko hapa sio nyingi.
Waziri Mbarawa ataka mfumo wa luku utumike kwa wadaiwa sugu wa ankara za maji. Na raia wa Nigeria wapiga kura kuchagua rais, Boko Haramu wazusha tafrani. Na mtazamaji, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama Apple Store ili uweze kutupata, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Na kufikia hapo sina la ziada na kutakia tu usiku mwema kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja nasi, na usisahau leo ni usiku wa tuzo za sinema zetu Mlimani City. Kwaheri.